Kinara wa ODM Raila Odinga amemshutumu vikali naibu wa rais William Ruto kwa kile anachodai ni kuwadhalilisha vijana kwa kuwapa mikokoteni. Akizungumza katika kaunti ya Kisii, Odinga amesema ipo haja ya kuimarisha mikopo kwa vijana ili kuwapa nafasi ya kujiendeleza. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Ni katika mazishi ya mzee David Onsarigo katika eneo bunge la Bobasi ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga aliwataka vijana nchini kuacha kutumiwa vibaya kisiasa.
Vijana wamemaliza shule, wana hati lakini hakuna kazi. Wazee wamestaafu hawana rupurupu, wamama hawana kazi. Ndio sababu tukasema tutafute mbinu ya kuliza hayo maneno yote, kupanua keki ya kitaifa.
Odinga ambaye aliandamana na wabunge kutoka kaunti za Kisii na Nyamira amemshutumu vikali naibu rais William Ruto na mtindo wake wa kisiasa wa kuwapa vijana mikokoteni.
Kuna wale wote ambao wanakwenda wanakata keki, wanaiba sakata, anararua, alafu anakuja na makombo anapatia vijana, anarusha, hii ni yenu kama vijana, chukua hii wheelbarrow, enda naye. Wheelbarrownomics hawezi kusuluhisha shida ya vijana wetu.
Viongozi walioandamana na Odinga huko Bobasi wakiwemo gavana wa Kisii James Ongwae na naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya wakimtaka naibu rais na wabunge wa Tanga Tanga kuzipa serikali za kitaifa na za kaunti nafasi ya kufanya kazi.
So I will request William Ruto to give us time so that we are able to deliver what we promised our people. Hii mambo ya kampeni mapema hatutasaidia watu wa Kenya.
Kama ana shida na Matiang'i, aweke mbele ya baraza la mawaziri.
Odinga aidha alifika katika kaunti ya Migori kuomboleza na mbunge wa Awendo Walter Owino ambaye alimpoteza babake wiki iliyopita. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.